Eliakunda, kama unanisikia huko, niambie umekula nini mchana huu? What was your lunch? Eliakunda, kama unanisikia, kiweza uji unmute uzungumze, umekula nini mchana huu? What was your lunch? Kama unashindwa kuzungumza, unaweza ukaniandikia. Ndio. Eliakunda, niambie kama unaweza kuzungumza, zungumza tukusikie. Umekula nini mchana? Nyie ambao mlioko kwenye room hapa, naomba unisaidie, umekula nini lunch? Umekula nini? Ugali, wali, chapati, makande? Naomba unyanyue mkono kama huwezi kuzungumza, niandikie hapo nijue umekula nini. Nikuulize maswali mawili matatu kama itawezekana. Huyo haja, okay, huyo amekula wali samaki. Okay. Wali samaki, mboga mboga hamna. Mwingine ambaye hajakula wali samaki niandikie hapo umekula nini, tuweze kusaidiana hapa. Huyo kala wali samaki, mwingine wali ndizi, nyama. Okay. Blood group gani wewe Eliakunda unakula nyama? What's your blood group? Wali, ndizi, nyama. Blood group yako ni nini? Oh, okay. Haya, sasa naomba niwakaribishe rasmi kwenye session hapa. Nashukuru Eliakunda kwa kuweza kushare ulichoshare. Sasa leo tunaenda kujifunza, ni mwendelezo in fact wa vitu ambavyo tumekuwa tunafundishana hapa. Kwa hiyo itakusaidia kuongezea maarifa ambayo umekuwa nayo. Na kama unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, mimi jina langu naitwa Alphonse Chilato. Huwa nafanya hivi vipindi kila Jumapili, unless labda itokee dharura tu, lakini most of the time tunafanya Jumapili saa 10, tunakuwa tunazungumza kuhusu afya. Sasa wote kwa njia moja au nyingine tumewahi kufikwa na wagonjwa kwenye familia zetu, kama sio sisi wenyewe kuumwa au hata kufiwa pia na hao ndugu zetu, na labda bado tunawauguza pia bila hata kuweza kujua ni kitu gani hata kinasababisha watu waweze kuumwa. Kama mnavyofahamu, mwili ni kitu kikubwa tu, kama unavyoona gari inahitaji vitu vingi. Unahitaji ule chakula ambacho kiko well balanced, chenye nutrients ambazo zinazipa uhai seli zako. Nitakiwa ufanye mazoezi, inatakiwa ulale masaa yasiyopungua 7, na inatakiwa pia ikiwezekana stress, msongo wa mawazo kukalia mbali. Na pia kikubwa zaidi ambacho tunasahau tulio wengi ni unywaji wa maji. Sasa unapokuwa unasahau kunywa maji au unakunywa kidogo au unakunywa pale unaposikia kiu, tayari hapo kunakuwa kuna shida. Wenzangu mimi ambao tunakunywa maji kwa sababu tunasikia kiu, hapo itakuwa uko too late. Viungo vingi kwenye mwili wako vinakuwa vimeishiwa, na kinachofanyika, wao ambao usiyekunywa maji ya kutosha, from my personal experience, ukiweza yani kwa siku ikipita usinywe si chini ya lita 3. Ukiweza kunywa lita 4, well and good. Mimi unywaji wangu ninachofanya asubuhi mpaka kufika saa 3 nakuwa nimeshakunywa lita zangu 2. Alafu hizi nyingine nakuwa nakunywa sasa kidogo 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 kidogo, nakunywa nakunywa nakunywa. Ika happen nataka kukojoa kojoa sana, nalamba chumvi kidogo. Ili maana unapokojoa kojoa sana unatoa madini mengi mwilini. So make sure you don't lose that. Kwa hiyo nazungumza maji, sizungumzi soda, kahawa, si vitu gani vitu gani, nazungumza maji as maji. Kwa hiyo mwili wako unapokuwa hauna maji ya kutosha, kinachofanyika usishangae kuona watu wanakula kula sana. Yaani yeye ashibi, ni kula tu, ni kula tu, ni kula tu, ni kula. Ukiona mtu anakula kula hivyo unajua tu huyu challenge inakuwa ni maji mwilini. Ukiacha bali ya kula kula pia, kama ni mama mjamzito asubuhi anakuwa anaumwa umwa, must be one of the factor. Kingine pia mtu anakwambia viungo vyote vinauma.
Sasa vinauma, umepata ajali? Hapana. Inakuwaje vinaumwa viungo vyote? Hizo ni dalili kwamba una shida na maji. Sasa bahati mbaya mwili hausemi, na bahati mbaya sometimes pia tunachanganya kiu na njaa. Na wengi wetu hapo, ukitaka ukiweza, kabla hujakula chakula chochote, kunywa glasi 2 za maji, ikiwezekana nusu saa kabla hicho chakula, ili utakapokuwa unakula sasa hicho chakula kiweze kupelekwa haraka kinakotakiwa kifike. Vinginevyo ndo hayo unajikuta anapata tatizo la choo na vitu kama hivyo. Na ndo wale wengine unasikia amepata fibroids, amepata hernia. Ukimuuliza mtu yoyote anayekwambia ana vimbe aina yoyote, maji tu. Wakati mwingine hata masikio yanakutekenya kisa tu maji. Yeah. Kwa hiyo nitaka tu tuwekane sawa hapa, ukiacha mbali za kuumwaumwa vichwa, kichwa kinauma, si migraine, si vitu gani, nashindwa kulala, naota ndoto za ajabu ajabu na nini. Kwa hiyo nitaka tu kuwekana sawa umuhimu wa maji. Wewe unanisikiliza hapa, kama ndo unakunywa glasi 2, si unakunywa glasi 6 kwa siku, ni swala la wakati tu. Kama magonjwa hayajakufika yatakufika. Na bahati mbaya yanapokufika unaweza ukajikuta macho yameshapoteza sight. Au mnaoona wanavaa miwani na nini, ni kwamba tu maji hayakuwepo ya kutosha, kwa hiyo macho yakafa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nataka tusaidiane zaidi kuhusiana na hivi vyakula na lifestyle kwa ujumla. Na wote nadhani mlioko mmepata flyer ambayo inatangaza kipindi chetu cha leo, na probably ndio maana umeweza kujiona na sisi hapa. Sasa wengi hatupendi kuzeeka, tunaona watu wazima huko nje tunashangaa kwa nini mtu fulani wamezaliwa age pamoja, lakini mmoja kazeeka mwingine hajazeeka. Na si hivyo tu, pia kuna wengine wanazeeka vibaya, wanakuwa they are very less active, naanza hawawezi kutembea, mgongo si umefanyaje, wamechoka, wamechoka. Sasa wengi wenu hapa mko vijana bado, mko kwenye your either early 20s or late 20s, au uko kwenye 30 30 huko unajiona bado na nini. So you better be aware kwamba usipokuwa sawa na afya yako kuna vitu vitakufika. Kwa hiyo leo nitazungumza one of the blood group. Kama nilivyosema awali, tulikuwa na mwendelezo wa hizi blood groups, kisha cover blood group O, alafu tulicover blood group B, alafu kwa uchache pia nimewahi kucover blood group A. Kwa hiyo leo pia na cover one of the group, japo nitakuwa na changanya changanya kidogo hapa na pale, lakini main katika session ya leo nitakuwa nazungumzia watu wa blood group AB. AB hawa wamechanganya na A na B at the same time. Bahati mbaya wao wako wachache sana duniani, wako wachache, na inaweza kuwa kwenye familia yako labda hamna hata mmoja wa AB, kama wapo ni wachache. Sasa hawa watu wa blood group B hawa wao wako AB, sorry, wao ina maana wanapokea damu kutoka kwa kila mtu, yaani kila mtu in the sense kwamba awe wa A, C, awe C wa B, awe wa nini, wao wanapokea tu, awe wa O, wanapokea, ila wao hawampi yoyote except mtu wa AB mwenzao. That's what you need to understand kwamba wanapokea kila wanachopokea, unaingiza hapo. Kama unavyoona jalala, jalala unaenda kutupia takataka za aina zote, basi wao ndivyo walivyo. Sasa kitendo kile kinawafanya wanakuwa na tabia pia ya design hiyo hiyo. Unaposema unapokea damu ya kila mtu, ina maana na tabia zao pia. Nitazungumza baadaye muweze kuona tofauti iliyopo. Kwa hiyo kwa sababu wanapokea damu kutoka kwa uwe wa A, awe wa B, awe wa O, wanapokea vyote hivyo, wanakuwa very vulnerable na magonjwa ya watu wa A, watu wa B na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa aware, na bahati mbaya mna watoto ambao probably ndio hiyo blood group yao na nyie hamjui wazazi. Kwa hiyo unajikuta labda mtoto anaumwa mara kwa mara, au wewe mwenyewe pia unaumwa mara kwa mara bila hata kuweza kujua what you can do. So it's better to be aware of that. Sasa hawa watu wetu wa AB hawa, inapokuja upande wa msongo wa mawazo, ni kitu kibaya sana kuwa controlled na stress. Unaposema una stress, ina maana kuna jambo limetokea ukutaka litokee, ulikuwa na mategemeo fulani Ya hilo jambo, lakini limeenda sivyo sivyo, sasa unaumia. Sasa hawa wanaathirika sana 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 na when it comes to stress. Wanaathirika sana sana. Kama unanisikiliza ni blood group AB, ni vizuri ukayajua haya, na wenzetu ambao probably blood group O wanakuwaga na hasira sana. Wengine ambao wana hasira pia ni blood group A. Kwa hiyo wewe wa O, wewe wa A, wa B wako sio watu wa mahasira hasira kihivyo. Wanaweza kukasirika ndio, lakini sio rahisi wa kufanyia confrontation. Watu ambao wanaweza kufanyia confrontation ni watu wa blood group O na watu wa blood group A. A sio wazungumzaji sana, wao ni vitendo. Anaweza akakupiga akakuchoma chochote anachoweza kukiona pale. Lakini huyu wa O sasa ndo ngumi mkononi, wako washali washali fulani hivi. Sasa bahati mbaya hao wa AB wao si watu wa confrontation. Wanapata shida sana tunapowa confront. Kwa hiyo wewe ambaye either ni wewe ni bosi ofisini au ni mzazi una watoto wa blood group AB, ni vizuri ukawa handle with care, kwa sababu stress zinawasumbua sana sana sana. Kwa hiyo unapokuwa unawa confront wao wanasononeka, inawaumiza sana, the sense kwamba system yao ya network inakuwa kama inakata fulani hivi. So you better understand kama wewe ndo AB sasa ni vizuri ukajua kwamba whenever kuna issue inakusumbua au mtu anakufanyia confrontation, you need to find a way ya ku calm down. Ku calm down ili usije ukapata heart attack au ukaja ukapata cancer. Wewe ambaye ni blood group AB, tafadhali sana, kama una stress zinakusumbua, try to find a way ya ku let it go, kwa sababu ukikaa nazo sana kichwani, mawazoni, unawaza unawaza unawaza, unaharibu system nzima ya mwili wako. Kwa hiyo usishangae baadaye kama utaendelea na hiyo tabia ukajikuta unakuwa ni victim wa high blood pressure au cancer. Sasa unafanyaje sasa ku get rid of that kind of situation? Ni wewe jaribu kutafuta mazoezi ambayo yanasaidia kichwa chako kutulia. AB ni watu ambao si watu wa kufanya kazi za kushindana shindana, mashindano, yani kama michezo kushindana, kwa wao that's not their thing. Zaidi wao wanachohitaji ni mazoezi ambayo yanafanya system yake ya ufahamu iweze kutulia, kwa sababu ni wale wanakuta wanajiuliza kwa nini ananifanyia hivi, why this, why that. Na bahati mbaya sometimes wanaenda na upepo, anakubali kila kitu kwa sababu ya blood group yake, they have that kind of thing, lakini mwisho wa siku inamuumiza. Kwa anaweza akakubalia kitu ili mradi tu aepushe tofauti na nini zilizopo, lakini in deep down anaumia. Kwa ni vizuri akatafuta mazoezi ambayo yanamsaidia ku activate system yake ya ufahamu ili aweze kuwa sawa sawa. So you better understand about that. Otherwise itakuletea shida sana baadaye. Kama ukajikita kwenye mazoezi magumu magumu, si za ngumi au siku au mpira tu kwa ujumla, yani michezo yote ambayo inahusiana na maguvuguvu sana, wao inawapa shida. Wanachohitaji ni vitu ambavyo vinahusiana na mental engagement. Kama una ma assignment, una vitu gani, whatever, they are well on that. Kwa hiyo anaweza akafanya jogging, anaweza akafanya hiking au swimming au chukua baiskeli akaenda zake, whatever. Yeah, kwa wale ambao mnatembea tembea, niliona wengine mlienda wapi Magoroto, si mnaenda Pugu wapi kutembea. So kwa blood group AB hiyo inawasaidia sana, they like that. So ni vizuri ukaendeleza vitu kama hivyo viweze kukusaidia kuhakikisha mwili wako unakuwa uko katika state nzuri ili uweze kufunction. Sasa ukajumulisha na kulala sawa sawa, ukala vyakula ambavyo vinakuhusu wewe, fanya mazoezi yako moderate. Kama ni yoga unaweza ukafanya yoga, it's very good, fantastic. Find that kind of thing ambazo zinakusaidia kukuweka sawa. Vinginevyo hiyo cancer, na sio cancer tu peke yake, hata high blood pressure unaweza ukajikuta unakuwa ni victim nayo. Sasa basi, mbali na kwamba wao wana blood group A na B kwa pamoja, na nimesema wanakuwa kama ni jalala. Sasa kitendo hicho kinawafanya wanakuwa very vulnerable na magonjwa ya aina yoyote. Wanaweza wakapata magonjwa ambayo wanapataga watu wa A, wanaweza kupata magonjwa wanapata watu wa B, so they are just in between. Kwa hiyo wasipokuwa sawa, wakafanya vitu ambavyo vinasaidia kuboost immune system, ambayo ni pamoja na kula vyakula vinavyotakikana, pamoja na kulala, kuhakikisha stress iko under control, watajikuta wanakuwa kwenye matatizo makubwa ya afya. Kwa hiyo wewe ambaye ni blood group B unanisikiliza hapa, what's their personality? Nyie ambao hamjaoa, okay, kwamba una mpango wa kutaka kuja kumuoa mtu wa blood group AB, it's better for you to be aware tabia zao zinakuwaje. Kama nilivyozungumza, wao ni wale ambao hawataki kumuudhi mtu yoyote, na ni watu wanajituma sana, wanajitolea sana sana sana, lakini pia ni wale ambao yani they don't care. Wewe ukaja na hiki, yeye anasikiliza, unasikiliza tu, it's not, they don't care that much. Yani care kwamba kubishana bishana, sio watu wa kubishana bishana. Yani wewe eleza unachoeleza, yeye atakusikiliza, alafu yanaenda zake. Ni watu fulani ambao wako very settled. Wako very settled, kwa hawahangaiki na issues. Ni watu wako very, nadhani ndio maana wako wachache. Hawahangaiki na issue sana. So unajikuta ukimkuta mtu amemwacha mtu wa AB au kamkataa mtu wa AB, ujue tu hapa kulikuwa na kitu hapo. Na mpaka mtu wa AB anakuacha wewe anaenda zake, yani ni vitu vimekuwa extreme. Kwa sababu wao jinsi walivyo natural, wana nini, wana yani vitu vingi they just take it for kama unavyoona nature. Ukiwa huko nje mvua ikinyesha sawa, kukiwa na upepo miti inaenda zake na nini, wana behave kwa design hiyo. Na anaweza akaingia kwenye ndoa kwa sababu tu watu wamesema ndo mume aliyepatikana, ndo mke aliyepatikana, akajikuta anaingia huko na yani they are just there. Kwa hiyo nadhani mnanielewa nyie ambao mko blood group nyingine za tofauti, kama ndo unatafuta mtu wa hivyo ambaye anaenda kutokana na hali halisi, anaweza akawa anaumia na asiseme, basi watafute hao AB, utaona how it is. Ila tu ujue tu kwamba wao ni rafiki wa kila kitu. Kwa hiyo akija bakteria, akija virus, akija nani, akija nani, kama immune system yake haiko sawa sawa, huo ugonjwa anaupata. Sasa kama ndo hivyo unamtafuta, basi wanasema upele umepata mkunaji. Sasa kama wewe ndo AB, you better be careful, kwa sababu you are very vulnerable, very very vulnerable na any sort of disease, virus, vyote, bacteria, vyote vinaweza vikafanya kwako ikawa ndo kiota, ndo ikawa kibanda cha kukaa na utapata tabu sana. So you better be aware, especially vyakula tunavyokula na lifestyle kwa ujumla. Sasa hii ni mfano tu ili muweze kuelewa. Hawa blood group O ni watu ambao wako very sensitive na wako wanazungumza sana, ni they love people of course. Lakini kama O yeye ni mtu ambaye maybe kwake ameweka gate nyumbani, huyu wa AB sasa yeye hilo gate halina hata lock. Yaani anaingia yoyote, anafunga na kuingia, alifungi. Hao ndo AB hao. Kwa hiyo ukimuoa au ukiolewa naye usishangae nyumbani kwenu ndo ikawa kila mgeni anakuja anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa. That is AB huyo. Yaani mlango upo, is open for everybody. Huyo ndo AB hao. Sasa msiende kuwaonea baada ya kujua kwamba they accept whoever comes in. Lakini pia kuna degree of tolerance pia. Kuna wengine ni AB wanawaacha waume zao, wengine AB wanaacha wake zao. But you better understand kwamba in nature that's how they are. Sasa mpaka akuache ina maana umemprovoke kweli kweli. Kwa hiyo ni vizuri mkajua jinsi wanavyo operate. Wao wanatupokea sisi wote, njoo, mikono yao iko wazi. Na ndio maana baadhi ya watu wanawapenda kwa sababu hiyo, kwamba hawana kinyongo na mtu yoyote, njoo, ingia, toka, nenda zako, whatever they do. Ni tofauti na O. O wana okay, O hawaweki grudges lakini wana hasira. O A ndo zaidi sasa. A ana kisasi fulani, anatunza vitu vya darasa la pili mligombana mpaka leo anakumbuka, anakukumbusha ulivyomfanyia, ulimnyima kitumbua, ukamnyima mkate, ukamnyima kalamu, ukamnyima nini. They know those stuff. Lakini when it comes to AB, they don't have those kind of issues. Kwa hiyo wako very, kama nimezungumza, hawataki kumuudhi mtu, wako very diplomatic. Anavyokueleza hata kama kuna kitu kimetokea, Yeye atatafutia maneno mengine laini laini fulani hivi, so you understand. Kwa hiyo atakupakapaka maneno pale, analainisha. Si watu wanaopenda ma confrontation, si watu wanapenda lugha kalikali, wao wanajaribu kulainisha hali jinsi ilivyo, hizi kuepusha hizo shari na nini, kwa sababu hawataki matatizo, hawataki matatizo. In doing so, watu wanatend kuwapenda. Nani angependa mtu mshari? Nani angependa mtu mwenye grudges, mwenye visasi? Nani anapenda mtu wa hivyo? Kwa hiyo hawa AB they are very appealing kwa mtu yoyote, kwa sababu naturally wana A na B kwa pamoja, so you can understand the way they are behaving. Ila sasa ukimkuta ni wa dini, ni wa dini kweli kweli, na wengi wale wa viongozi wa dini walio wengi wale viongozi wa dini wengi wanaofundisha dini, wale wanaosaidia watu kihili, si anakufanyaje, wengi ni blood group AB. Kwa hiyo you can understand the kind of people they are. Sasa wao of course ni damu ambayo sio ya siku nyingi sana. Kati ya magrupu yote ya damu wao ndio wenye damu mpya naweza kusema. Sasa haijakuwepo muda mrefu. Wakati Yesu anazaliwa huko walikuwa hata hawajakuwepo hao wenye hii AB na nini. So kwa hiyo you can understand kwamba ni watu ambao kwa sababu ya mazingira, kuhama, kuingiliana, vyakula na nini, alafu ndo wakaweza kutokea. Sasa ika happen wewe ni blood group B, labda umeumwa, umepata ajali, unataka kujifungua kwa operation na nini, ni vizuri ukawa aware kwamba ili uweze kupona haraka, kwa sababu issue yao kubwa ni immune system. Na kama umepata kidonda kwa sababu ya vyakula wanavyokula viko very limited na most of the time hawavipati, wanashauri wewe kama unanisikiliza hapa, kama wewe ni blood group AB, ikatokea unaenda kufanyiwa operation, ukiweza basi siku 5 hivi kabla ya hiyo operation yako, kula sana vitamini C na vitamini A kadri unavyoweza, kuhakikisha kwamba una build up a very strong immune system. Kwa nini hivyo inashauriwa? Kwa sababu issue wako very vulnerable na virus pamoja na bacteria. Huko hospitali utakakokwenda ni mazingira ambayo kuna wagonjwa wengine wengi tu. Kwa hiyo hii itakusaidia kuboost immune system yako, na hata wakifanya hiyo operation kidonda chako kitapona haraka bila kuacha alama, makovu. Kwa hiyo wewe ambaye ni AB, make sure unakula vitamin A supplement za kutosha, vitamin C za kutosha, along with na chakula chako ambacho kinaendana na blood group yako, ili uweze kuhakikisha mwili wako umeimarika. Vinginevyo kidonda chako kitachelewa kupona, kitachelewa kupona na utakuwa vulnerable sana na virus sana na bacteria. Kwa ni vizuri mkayajua hayo, otherwise utasema nimelogwa, inakuwaje siponi haraka, inakuwa hivi na vile na vitu kama hivyo. Kwa najaribu kutoa tu tahadhari so you can understand ni jinsi gani wewe unaweza ukajiposition. Na sio hivyo tu, pia hata operation yako itakapokuwa imeisha, umerudi nyumbani, ni vizuri pia ukaendelea kutumia ukala vyakula vinavyoendana na wewe as per your body group, lakini pia ukaendelea kupata hizo supplement za vitamin A na vitamin C kwa wingi along with, kwa sababu ulipoteza damu pia huko, ule supplement ambazo zinakupa hizo nini B12 zinakuwepo pamoja na folic acid. Kwa nyinyi mnaofanya biashara ya Forever, kuna product ile inaitwa B12 plus. So hiyo itakusaidia kuhakikisha damu yako inarudi na vitu vyote vinavyotakikana along with pamoja na iron. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani umeweza kuona ambavyo blood group A, kama unataka kupata healing ya faster, unahitaji kutumia supplements za kukusaidia kuboost immune system yako, hizo vitamini A, vitamin C. Sasa vitamin C unaweza kupata kwenye matunda, kwenye mboga mboga, au kala na hizo supplements plus hizo iron nimezungumza, pamoja na hiyo B12 plus ambayo ina folic acid, kwa sababu blood inapopotea inatakiwa irudi. Apart from that, tunapokuja upande uzee sasa, hawa watu wa blood group AB au wana behave namna gani na kwenye kuzeeka, na hapa nitajaribu kuzungumza hapa na kwa wengine pia. Uzee, wale ambao tupendi uzee, Usipolala vya kutosha masaa yasiyopungua 7, you are in trouble. Haijalishi wewe ni blood group O, A, as long as you are not sleeping masaa angalau 7, you are in trouble. Huo uzee utakupata mapema na utaambatana na challenge nyingine nyingi tu. Nishazungumza several times madhara ya kutokulala. Sasa ni kwa nini baadhi ya watu wanaonekana wazee wakati age zao bado ziko ndogo, alafu wengine bado wanaonekana vijana? Ni kwa sababu ya nini? Sasa tuangalie kwa uwepesi hapa kidogo kwamba kuzeeka kwa mtu unapokuwa hauli vyakula sawa sawa, kinacholeta shida kubwa hasa mpaka mtu anakuja naanza kuonekana mzee fulani ni pale ambako kidini yake inapokuwa haifanyi kazi vizuri. Wale msiofahamu, unapokuwa mtu mzima sasa, kwa Tanzania mtu mzima sana ni yule yani elderly. Ukishafikisha miaka nadhani 60 tayari hata wanakutoa kwenye kodi ya nini, kama una nyumba yako unakaa mwenyewe kwa mujibu wa nani za TRA ile nini si property tax unasamehewa kwa sababu tuna miaka 60. Lakini nchi za wenzetu wengine mtu mzee anaanzia wengine miaka 70, wengine anaanzia miaka 65 na kuendelea. Sasa tunapozidi kuwa watu wazima, watu wazima in the sense kwamba ukishafikisha miaka kama 72 hivi, kinachofanyika kwenye mwili wako, figo zako zinakuwa zina operate kwa pasenti 25 tu katika kapasiti yake. Figo zinapokuwa zina operate kwa 25% only. Kama uko nyuma ulikuwa unakula kula ovyo, ufanye mazoezi, ulali. Kwa hiyo wengi wakifika age 72 kidney zao zina operate only kwa 25%. Wewe unanisikiliza hapa, hebu angalia lifestyle yako. Unakula kula ovyo, whatever comes in your head, unakunywa masoda, kula nganyo sana, kula soda sana, na kesha kwenye madisco, kila mahala upo. Hebu jiulize, utakapofikisha miaka hiyo 72, hizo figo zako zitakuwa zina function kwa asilimia kiasi gani? Sasa figo hii tunayoizungumza, figo ndio inafanya kazi ya kufilter blood, okay, na kuhakikisha kwamba inachuja vitu vingine visipite, ili baadaye hilo blood yako irudi tena kwenye system izunguke. Sasa figo inapokuwa inashindwa kufanya filtration sawa sawa, ina maana damu chafu inapita huko. Damu chafu inapopita huko inaenda kuharibu system sana, system yako inaharibika. Sasa system yako ya mwili inapoharibika, what happens? What happens? Hebu niambie, wewe una chujio halifanyi kazi sawa sawa, and then na ni kwa nini tunachuja vitu? Tunachuja kwa sababu takataka zibaki kule. Unataka kupika ugali, unataka kuondosha makapi, makapi nayo yanapita. Kwa hiyo figo zako zinapokuwa hazifunction sawa sawa, it means you are in trouble. Unakuwa kwenye trouble na unafikia hiyo kidney failure, na ndio maana mnaona watu wengine miili yao na system nzima ya miili yao inaanza kutokufunction sawa sawa. Kwa kama wewe unao wazazi wako ambao tayari unaona kuna vitu havifanyi kazi sawa sawa, unaweza ukajua kabisa kwamba kidney is one of the reason zinafanya hao waonekane they are not very much active. Kwa wewe unayenisikiliza hapo, unataka uendelee kuwa active, make sure tabia zako, vyakula vyako, vyote unavyofanya haviendi kuathiri figo zako zisifunction sawa sawa. Hata gari yenyewe kuna kitu kinaitwa air cleaner. Air cleaner ile isiposafishwa sawa sawa, gari inakuwa inapoteza petroli kwa wingi, inakuwa haichomi sawa sawa. Mapafu yako yanapokuwa hayaingizi hewa ya kutosha, you'll be in trouble. Kwa naomba myajue haya mambo. Kwa hiyo cha kwanza ni figo zako kutokufunction sawa sawa, utaonekana mzee fulani hivi faster faster. Kwa hiyo nadhani umeweza kuona baadhi ya watu ambao wako at your age wanaonekana ni wazee wazee fulani, so you understand ni kwa nini. Ukiangalia ngozi zao usoni hasa utaona there is a huge difference kwenye uso wao. Na baadaye anakwambia si figo zimefanyaje, si zimefanyaje. Kuna watu wa aina hiyo. Cha pili ambacho kinafanya watu waonekane wako wamechokeana chokeana, wanazeeka mapema, mbali na figo. Sasa figo kwa sababu hazifanyi kazi sawa sawa, mwathirika mwingine wa pili ni brain yako, sababu brain Yani ndo Mungu alivyotengeneza mwili wetu, ameiprotect vibaya sana. Ndio maana wale msiokunywa maji, ubongo unapokuwa upati maji ya kutosha, na baadhi ya sehemu nyingine nyeti, maji yananyang'anywa, sehemu nyingine yanatolewa kwenye moyo, si kwenye ini, si kwenye figo, si kwenye wapi, kote kote, kwenye macho. Ndio maana mnaona watu wana macho wanaanza kupofuka, haoni sawa sawa. Mtu alikuwa havai miwani from nowhere, anaanza kuvaa miwani. Anasema sioni mbali, hawezi kusoma. Ukimuuliza maji anakunywa kiasi gani, you understand. Kwa mwathirika wa pili, figo zinapokuwa hazifanyi kazi sawa sawa, it's your brain. Sasa brain yako inapoanza kuchoka, ndio maana watu wanasahau sahau. Watu wanasahau sahau kabisa, wanasahau vitu vingi. Kuna mwingine hata anasahau hata watoto wake majina, anasahau majina ya watoto. Sasa nyewe mnaonisikiliza hapa, pombe za kwenu, sukari ninyi, maziwa hiki nini, si ugali, mahindi, whatever, everything ni wewe. Wale ambao mna appetite ya kuua mtu, blood group B wanakuwa wanakula hao. Hehe. Na wengine tu wote ambao mna maji ya kutosha, unajikuta huko kwenye group ya kutaka kula kula ovyo. Kwa hiyo unajikuta hivi vyakula unavyokula vinaenda kuharibu system yako ya mwili. Si vyakula vyote vinatufaa sisi sote, si vyakula vyote. Kwa hiyo brain inapokuwa inasuffer, unasuffer big time, unasuffer big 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 time. Kwa hiyo ili brain yako iweze kufunction, ni vizuri wewe ukala vyakula according to your blood group. Unapotaka kula vyakula kwa sababu tukiko mezani, you are in trouble. Si vyakula vyote vinatufaa. Si gari zote zinatumia petroli, si gari zote zinatumia diesel. Inabidi ujue, inabidi ujue. Na bahati mbaya sasa, tunapokuwa tuko watoto wadogo, watoto mara nyingi wanapenda kula vyakula ambavyo sivyo. Tunawapa soda mapema kweupe, watoto wanapewa soda. Wewe mzazi unanisikiliza hapo, acha kuwapeni watoto soda. You are killing these kids. Mnawaua, mnawapa masoda, mnawapa si ice cream, weka sukari, kana lamba. Unaua watoto, unaua watoto kwa sababu system ya mwili inaharibika kabisa, inakuwa kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio tunajikuta mtoto haoni, mara amepata diabetes 1, mara kapata hiki kapata kile. Kwa hiyo wale ambao tunawaona huko wanaanza kupata tatizo la ubongo. Nakuta mtu hajielewi, ana ugonjwa wa kutetemeka tetemeka, unampa kijiko hawezi kupokea, unampa kalamu hawezi kuandika. Hebu niambie. Lakini wakati huo huo kuna watu wako wana miaka 100, akili zao bado ziko very very sharp. Vijana mnanisikiliza hapa, ungependa ukae na mke mme wa aina hiyo ambaye itafika sehemu hata jina lako hakukumbuki? That's the kind of person you want? Anyway, so it's a matter of choice. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tumeweza kusaidiana kuhusiana na effect ya kwa nini watu wanazeeka, wanajikuta hata hawawezi kufanya chochote wanachotakiwa kufanya. Kingine of course ambacho kinafanya watu wanazeeka ni ulaji huu wa vyakula ambavyo viko ovyo ovyo. As a result, mwili wako unakuwa wa mtu mwingine, unakuwa na hormonal imbalance. Na wadada wengi mna hizo kesi mnaziripoti, hormonal imbalance, hormonal imbalance. Kuna vijana wa kiume wanaota matiti. Hebu niambie, kijana wa kiume anaanza kuota matiti. Think about that. Na ukimwona ana mwili wa ajabu ajabu, amepeana ovyo, sasa usipate na matatizo mengine. Kwa hiyo these are some of the factors ambazo zinafanya as we age vitu vingi vinakuwa haviendi sawa sawa, kwa sababu unapokula unakula ovyo, system kubwa ya mwili wako iko clogged. Kama unavyoenda kwenye choo unataka kuflush, uchafu hauendi, kimeziba. Guess what I'm talking about. Kwa unakuta system nzima ya mwili imeharibika. Kwa hiyo kwa nini usizeeke? Hata ukala hivyo vyakula, ukala supplement, haziwi absorbed kwa sababu system yote haiko sawa sawa. Kwa hiyo mmenisikiliza hapa, wengi ni vijana bado. Kwa be careful na kuhusu figo zako, unakula vitu gani? Vyakula vyako unavyokula vina kitu gani huko ndani? Brain utaipa shida, kidney italeta shida, na hata hizo nutrients utakazokula haziingii. As a result unakuwa na hormonal imbalance. Kwa hiyo unafanyaje? Kitu kingine of course ambacho nataka nikizungumze ni pale ambako tunapoumia kutoa damu. Hawa blood AB damu yao ni nzito. Blood group B damu yao ni nzito. Okay? Sasa blood group A damu yao ni nyepesi.
Eti wa A wa O. O damu yao ni nyepesi, hawa AB damu yao nzito. Sasa tofauti tu ni kwamba wewe ambaye ni O ikatokea ukaumia, damu inakutoka nyingi sana, inachelewa ku stop, bleeding inaendelea sana. Na ndio maana wamama ambao ni group O wakipata si wamejifungua kwa operation, inapotea damu nyingi sana. Umepata ajali, inatoka damu nyingi sana. Hawa wenzetu wa AB hawa damu yao ni nzito. Sasa usishangae kwa wadada kuwa na damu nzito. Hawa A wana damu nzito, AB wana damu nzito, ni nzito ukicompare na watu wa blood group O. Sasa unaweza ukasema ina faida, na ndio maana mnaonaga wanakuwa wavivu wavivu fulani hivi, wako very slow, wako very slow kwa sababu damu yao inachelewa kuchanganya. Okay? Kitu chochote ambacho ni kizito mpaka kipate moto inachukua time. Sasa kwenye kubleed sasa, wadada mnapokuwa na siku zenu, na sio siku zenu tu peke yake, kwa sababu damu ni nzito, ni rahisi sana kupata high blood pressure, ni rahisi sana kupata shida na mzunguko wa damu, kwa sababu in case kuna blockage ya aina yoyote kwenye sehemu zako za damu, ambako kwenye mishipa yako tayari unaweza kujikuta umepooza. Umeona sasa? Na kusahau sahau pia inaweza ikaanza kukuathiri na vitu kama hivyo. Lakini zaidi sasa kwa wadada ambao bado mnapata period zenu, kwa sababu blood yako ni nzito, kwa hiyo wakati wa period unatoa heavy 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 bleeding. Hii ni pamoja na blood group A, wote kwa pamoja, iwe AB iwe A, you have that kind of issues. Kwa hiyo usishangae, tatizo linaweza likawa kubwa zaidi depending na the kind of food you've been eating. Bahati mbaya tulio wengi tunakula kula tu, hatujui hiki kinanifaa, hiki hakinifai. Sasa kama wewe ndo wale ambao unapata issues na kwenye bleeding, unapata heavy bleeding, now umeelewa where this problem is coming from. Kitu kingine ambacho ningependa nikigusie ni pale ambako tunapokuwa na matatizo na masikio yetu, kunakuwa na infection ya masikio. Watoto wanapata sana, watu wazima pia wanapata sana issue ya infection kwenye masikio yao. Kawaida watu wana tabia ya kutafuta zile cotton swabs, sisi wanawekaweka nini huko. Kama una tabia ya kufanya hivyo, ningekushauri uache. Sikio huwa kwanza, hamna dawa ya sikio, from my personal experience, hamna dawa ya sikio. Sikio lina hili lenyewe. Ukiulisha mwili wako sawa sawa vitu vinavyotakikana, hiyo sikio lina hilo. Ile nta unayoiona pale kwenye masikio iko purposely pale. Ndio maana masikio yana harufu harufu fulani hivi. Unaona sasa? Naangalia iko connected na macho, brain, pua, vyote viko connected hapo. It's a very sensitive area. Na ukitempa na sikio lako utatembea kama gari imekata center bolt. Kwa hiyo tuna tabia tunachokonoa chokonoa, wamama mnaochokonoa watoto. Kwa hiyo ningekushauri tunapokuwa tunaoga, sio vitu vyote vinaingia kwenye sikio. The way walivyolitengeneza, hata maji kuingia kwenye sikio ni shughuli fulani hivi. Japo anaweza akaingia, lakini mpaka yaingie ni shughuli. Na utajua kabisa maji yameingia kwenye sikio langu. Tuko sawa? Sasa what happens, kwa sababu ya ulaji wa vyakula hivi tunavyokula, kuna shida inakuanza kuwepo. Sasa watu wa blood group A pamoja na AB wao kwa sababu ya ulaji wa vyakula ambao sio, lakini pia naturally wao wanatengeneza mucus sana, makamasi makamasi wanapokuwa wamelala, lakini zaidi wanapokuwa vyakula ambavyo sivyo. Kwa hiyo wewe kama ni A au AB unaona una shida na masikio na masikio yanakusumbua mara kwa mara, una mtoto wa A au AB masikio yanamsumbua sumbua, so you better understand kwamba vyakula unavyomlisha vina play part kubwa kuongeza tatizo au kusolve tatizo. So you better understand about this. Sasa bahati mbaya ndo tunawapeleka watoto mahala, tunaenda si chokonoa hivi chokonoa vile. Kwa hiyo kama ni mtoto uko naye, wewe ambao una mtoto wa blood group A na ana tatizo hilo la masikio na vitu gani, yaani naweza kusema nani unamuhisi nani ambaye anaweza kawa amefanya tukio, Ni vitu vyote vinavyotokana na ng'ombe, maziwa, vitu vyote vya maziwa, maziwa yenyewe, vitu gani, yogurt, chochote chenye maziwa, chochote chenye maziwa ambacho inatakiwa mtoto asiguse, kwa sababu blood group A na vitu vya wanyama ni mbali mbali. Sasa unakuta tunawapa watoto blood group A, tunawapa maziwa, tunawapa supu ya nyama ya ng'ombe, tunawapa nini, vitu vyote hivyo is not their thing. Sasa kama una mtoto anasumbuliwa na masikio, umeelewa tatizo linaanzia wapi. Sasa kama una mtoto wa AB, sasa mbali na maziwa kumletea shida, lakini wao pia kingine wa AB kinachowaletea shida ni mahindi. Mahindi, uwe ugali wa mahindi, si ugali, mahindi ya kuchoma, si makande, anything kilichoko na mahindi ndani. Sasa ukajumulisha na maziwa, they work against blood group AB. Kwa hiyo hilo tatizo lake la sikio litaendelea kuwepo. Hata watu wazima wana matatizo hayo wa hizo blood groups because of what they have been eating. Kwa hiyo unajikuta sikio lako litaathirika definitely. Sasa si unayajua hayo, huyajui? Mimi najaribu kukusaidia hapa. Sasa kinachotokea, mbali na sikio lake kuleta shida, kitakacholenda kuleta shida nyingine, ataanza kupata shida kwenye koromeo huku, na sio hivyo pia system yake ya upumuaji nayo inakuwa impaired. Kwa hiyo chanzo ni hayo maziwa tumezungumza na vitu vinavyotokana na wanyama, halafu as a result itaanzia kwenye koromeo huku, maana anashindwa kupumua, baadaye unakuta sikio ndi mtoto wangu ana tatizo la masikio, chokonoa na wewe, chokonoa na wewe. Hizo cotton swab walizozitengeneza naomba tusihangaike hata kuzinunua, kwa sababu unapokuwa unaingiza, kwanza unaingiza uchafu, unaingiza bakteria, alafu unasokomeza uchafu unaingia ndani. Alafu baadaye unaenda kwa daktari, mtoto wangu ana sikio linamuuma, dawa anayopewa sio amoxicillin, sio kitu gani vitu gani huko. Those are very very strong antibiotic, very strong. Sasa niambie, mtoto mdogo unaanza kumpa amoxicillin mpaka anafikisha miaka 30, utakuwa umeshamuua. Kwa hiyo unajikuta baadaye hizo antibiotic hazifanyi kazi, kwa hiyo inabidi watumie very strong strong ambayo inaenda inaathiri pia good bacteria. Kwa hiyo unamharibia mtoto immune system, unaharibu good bacteria, mwisho wa siku anakuwa vulnerable vibaya sana. Alafu baadaye unasema bwana katwaa, bwana kaleta, bwana katwaa. Anyway, tunapanuana mawazo hapa. Sasa nikija kwa watoto wa blood group B, sababu hapa imebidi niende deeper kidogo kuhusiana na masikio. Wewe ambaye ni blood group B una watoto nyumbani unanisikia hapa. Mtoto wa blood group B kama unasikia na shida na sikio na sikio na sikio, kinachowasumbua zaidi wao is a viral infection. Amekuwa amepata viral infection. Viral infection ambayo inakuja kuleta bakteria anaitwa jina unaliona hapo. Kwa hiyo kama una mtoto wa blood group B anasumbuliwa na masikio, ni kwamba tu ana viral infection ambayo sasa imesababishwa na nini? Naomba sana wewe ambaye ni blood group B una mtoto wa blood group B, tafadhali usimpe hizo nyanya nyanya hizo, si mahindi, chicken. Sasa ni kitu kigumu sana watu kuacha chicken, watu kuacha mahindi na watu kuacha tomato. Sasa kama una mtoto wa blood group B anasumbuliwa na matatizo ya masikio masikio masikio, unajua tatizo either ni nyanya au mahindi au chicken. Sasa utaacha chicken, utafanyaje? Naomba uchague ule chicken, mtoto wako asumbue na masikio, okay, na hata sumbuka na masikio tu peke yake. Kama ni blood group akaendelea kula chicken, baadaye huko atapata matatizo mengine, atakuwa mnene wa ajabu ajabu, naweza akapata hata attack na vitu vingine vingi tu. Kama ni wewe ndio unanisikiliza hapa, wewe endelea kula tomato, endelea kula makoni, endelea kula chicken, you will see, utaona mwenyewe. Kwa mimi nazungumzia kuhusu watoto, tuwa protect. Sisi wazazi labda tumeshakata tamaa na maisha, si ndio eh? Sasa hawa watoto bado kabisa hawaelewi chochote. Sasa ndo hao mnawapa kila aina ya takataka, si ma sausage, si makorokoro gani. Hebu tuwe makini sana. Kwa hiyo ndani ya hivi vyakula, hayo mahindi, hizo tomato, hizo chicken, hayo maziwa nimeyazungumza hapa, protein iliyoko mle ndani inaleta shida kwenye system ya hawa watu, ndo baadaye inaleta vimbe na ndo baadaye inazalisha makamasi tulikuwa tunayazungumza hapa. Kwa hiyo unajikuta baadaye sikio lina matatizo, sikio limefanyaje, kila leo sikata kimeo, sikata nini. Yaani ni vitu vya ajabu sana. Anyway, Mimi najaribu tu kupanueni muelewe kwamba tusipoelewa haya mambo tutasema tumerogwa, tumefanyaje. Sasa tuje kwa hawa ambao watoto sio hata watu wazima wanapata kisukari. Sasa of course kuna baadhi ya watoto wanazaliwa na hiyo nini type 1 ya diabetes, watoto hao. Na ukifuatilia katika somasomaji yangu, chanzo ni huyo mama mzazi wa huyo mtoto wakati ana ujauzito alikuwa hanywi maji ya kutosha. Wazazi mnanisikiliza hapa, kitendo cha kutokunywa maji ya kutosha unakuja kuleta kiumbe ambacho kina matatizo. Kwa hiyo huyu mtoto uliyemzaa ana diabetes 1, system yake maskini insulin haiwi produced, umemuua vibaya sana uko before. Sasa sijasema wewe ndo muuaji, lakini tabia zako zinafanya vitu vingine vinakuwa vifunction. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni una mtoto sita wa type nini, una mtoto blood group A au blood group B, A, we better understand about this kwamba hawa watoto ambao ni blood group A au blood group B mara nyingi sasa hizi ni tafiti watu wamefanya, daktari amekaa sehemu, wanakuja wagonjwa na wapima na wapima, huyu ana kisukari diabetes 1, diabetes 1, anasema wengi wa type A na type B, okay, wanakuwa wanapata hiyo diabetes 1. Chanzo ni kwa sababu system yao ya ile nini pancreas inakuwa haifanyi kazi sawa sawa, wanakuwa hawana insulin ya kutosha kwa sababu kongosho lao halizalishi hiyo insulin ya kutosha, na haizalishi insulin ya kutosha kwa sababu kuna vitu vimekufa ndani ya hilo kongosho. Kuna kitu kimekufa ndani ya kongosho kinaitwa beta cells, ndio inakuwa zimekufa. Sasa zinapokufa ni kwamba hawezi tena kuzalisha hiyo insulin, haipo. Kwa anaanza kula masindano, wanamchoma sindano, maskini choma sindano. Hebu niambie, unazaa mtoto wanamchoma sindano mchanga mpaka maisha yake yote. Think about that. So si tu mama alikuwa hanywi maji ya kutosha, ndio ungependa hivyo? Kwanza inakukosesha raha ya shughuli zako mwenyewe, na ukisahau tu kufanya vile unampoteza huyo mtoto. Kwa hiyo naomba sana tuwe serious when it comes kwenye afya zetu, kwamba unakula nini, unalala, unafanyaje, unafanyaje. Tunatake advantage sana kwenye hivi vitu, hatuangalii. Lakini kwenye kusoma kwangu nimesoma vitabu vingi hapa, source ni maji. Hawa wazazi walikuwa hawanywi maji ya kutosha. Watu wanageuza chai ndo inakuwa maji, soda inakuwa maji, pombe inakuwa maji. Think about that. Hebu niambie, mzazi ana mimba, mke huyo anakunywa pombe, anataka kubeba ujauzito, anakunywa pombe. Unajua hivi vitu, anyway, sijui labda ndo wazazi wako walikufanya vile, lakini that's very bad. Unazaa mtoto ana diabetes 1, anaanza kuteseka maskini, masindano masindano, kisa tu wewe huyu ambao ulikuwa unywa maji ya kutosha, ukuweka afya yako sawa sawa na vitu kama hivyo. Sasa kwa wale ambao wanakuja kupata diabetes 2, ambayo wengi of course kula kula ovyo, wana kufanya mazoezi, ndio maana anaita ni ugonjwa wa kujitakia. Huyu ule diabetes 1 umemzaa nayo, okay? Alafu huyu mwingine sasa diabetes 2 ya kujitakia. Sasa unajikuta yule wa mwanzo diabetes 1 insulin haipo ya kutosha, inabidi wamchome. Huyu mwingine diabetes 2 insulin iko ya kumwaga. Kwa hiyo inamwaga kwenye damu kule, haiwi absorbed na seli zake hazirespond. Ni sawa na wewe unamwaga maji ya ardhini afu hayaendi, yanaelea tu juu. Ndio maana yake hiyo. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo ni kwamba diet yake inapokuwa haiko, diet vyote ni diet sasa. Diet yako inapokuwa haiko sawa sawa, you will end up in that kind of situation. Sasa wengi wenu mnajiona sasa hivi mko sawa sawa, well and good. Au often tunacheka afya zetu kwamba uko sawa sawa au hauko sawa sawa. Maisha ya watu wengi mazoezi hawafanyi, wanafanya wanapofeel comfortable. Hebu niambie, mpaka unazidiwa, unaanza kusikia kiuno kinauma, si mgongo unauma, si vitu gani vinauma, kila mahala panachoma, it's too late. Si mnanielewa hapo? Ni sawa unaposikia kiu wewe, mpaka unasikia kiu, ina maana una deficit ya maji takriban glasi 2 mpaka 3. Na watu tukienda kunywa maji tunakunywa tu robo glass fulani tu kidogo basi. Sasa unajikuta, ndio maana unaona watu wana matatizo ya ngozi wengi sana, wana matatizo ya ngozi, mara kiuno, mara mgongo, mara nini. Sasa hao wenye diabetes 2 it's the same thing.
Kwa hiyo unajikuta watu wanaanza kupata shida. Sasa through hawa madaktari wetu wanasema hawa watu ambao wako type O, hiyo blood group O mnaonisikia hapa, watu wanasema hawa blood group O ambao wanakuwa wanakunywa maziwa, vitu vinatokana na maziwa. Oh, wewe unakula vitu vinatokana na maziwa. Utaniambia wewe ni Msukuma, mimi Masai, si mimi ni nani na ng'ombe nimefuga ng'ombe wako, fine. Lakini wanasema hawa blood group O wanaokula vitu vya maziwa, okay? Wanaokula ngano, vitu vya ngano, wanaokula mahindi, vitu vinatokana na mahindi kwa muda mrefu, ndo wengi wanakuja kupata diabetes 2. Wanaokunywa, wanakula vitu vya maziwa, maziwa yenyewe si mtindi, si vitu gani fresh, kana kwamba wewe ni ng'ombe na ng'ombe mwenyewe anayakataa maziwa, wewe unakunywa kwa muda mrefu. Sijui una miaka mingapi sasa, umeanza kunywa tangu lini? Haya, umekula ngano, chapati, maandazi, si vitu gani, weka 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 kwa miaka mingapi? Mahindi sasa, nasema mimi nimezaliwa Mwanza bwana, mimi Msukuma bila ugali, mimi ni wa Musoma bila ugali. Kula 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 kula. Baada ya muda hawa watu wanasema ndo wanakuja kupata diabetes 2. Kwa mimi sijasema usile, nitaka uwe aware na hiyo situation. Hao ni blood group O. Sasa tuje kwenye blood group A. Blood group A unanisikiliza hapa. Madaktari wanasema hawa wanaokuja kupata diabetes 2 ambao ni blood group A, chanzo ni kwa sababu wamekuwa wanakula nyama sana na vitu vinavyotokana na maziwa. Group A na maziwa na nyama ni mbali mbali, lakini watu wanakula wanakula. Nakwambia mimi Masai, mimi Msukuma, si mimi mtu gani? Mimi nakupa habari njema, unaweza ukaendelea kula hizo nyama na blood group A yako, unaweza ukaendelea kunywa hayo maziwa, si yogurt nini, kula, lakini baadaye usije ukasema naomba siku hizi siji kwenye kipindi chako, naomba uniombee, naomba unisaidie. Nakupa habari njema hapa, you are grown up person, kuna kesho. Kwa hiyo nadhani mmeweza kuona ambavyo we are very very vulnerable. Kwa hiyo wewe ambaye ni blood group AB, bahati mbaya AB hawana asidi ya kutosha tumboni. Blood group A hawana asidi ya kutosha tumboni. Hizi nyama hizi, nyama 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 hizi, nyama ya ng'ombe, maziwa, kama we ni A, kama ni we AB, ukiweza kaa nayo mbali. Ukashindwa basi kula hata kidogo basi, na ukiweza katafuta hata wine basi, tafuta red wine ikusaidie kuitoa haraka tumboni. Inakaa pale inaoza, inaoza tumboni. Na kama unanibishia, naomba kanunue nyama, weka kwenye maji kwa muda tu, siku moja, siku ya pili, harufu utakimbia mle ndani. Sasa unapokula hiyo nyama tumboni kwako inakaa muda mrefu, ndio maana hata kupata choo inakuwa issue. Blood group A, AB, ukala nyama ya ng'ombe hii, nyama ya ng'ombe ukala, baada ya muda unaregea fulani hivi, ushamwona mjusi kadondoka kwenye dari, unadhani kafa. Ndivyo wanalegea, wanalegea kabisa. Kwa hiyo nyama inakaa pale tumboni, inaoza, inatoka bila kuwa digested, halafu kote inakopita hapa. Sasa imeshaoza, inaweza kuwa tumboni kwako pia una inflammation mahala pako wazi, inaingia kwenye bloodstream, usianze kupata matatizo. Kwa hiyo it's a choice. Mimi sijasema acha hiki acha, wewe uta decide, you are grown up person. Ila kwa watoto sasa, hata kama umekata tamaa na maisha, si babake ameenda Afghanistan hajarudi na nini, una usongo naye, huyu mtoto naomba umprotect basi. Tujitahidi sana, kila mtu ajaribu kujua blood group yake, ule vyakula according to your blood group. Blood group sio muarobaini wa matatizo yako, lakini inafanya mwili wako una function sawa sawa. Mtafute mtu mwenye gari akwambie plug zake zina uchafu. Kuna plug haichomi, hiyo gari haiendi sawa sawa. It's the same with your body. Mungu anataka kila kiungo chako cha mwili kifunction. Kunapotokea shoti mahala inaleta shoti sehemu nyingine, you understand this. Kwa hiyo wewe uta decide, you are grown up person. Kama unaona ni sawa kula unavyotaka kula, kula. Kwa hiyo hawa blood group A na AB, naomba ujue kabisa vitu vinavyotokana na ng'ombe is not your thing. Sasa kama ndo walikupiga chale za wapi, si unatembea na ilizi ya wapi, kula.
Lakini mwisho wa siku usije ukalalamika kwamba tukukwambia tuje tukuchangie na nini. Kwa hiyo you better understand that. Na vitu vingine of course ambavyo unaweza uka-avoid navyo we blood group AB, hata nyewe wa blood group A, that's what you see on the screen hapa. Uwe makini navyo hivi vitu. Otherwise utapata tabu. Sasa tulishazungumza sana kuhusu hizi blood group nyingine, C B, C O na nini. Kwa hiyo hapa nimefanya kuchanganya changanya at least, maana A na AB hawa to some extent wanafanana kwenye vyakula kwa sababu they don't have much acid in the stomach, na wao kimsingi natakiwa wawe vegetarian. Sasa kwa sababu ya mazingira wamezungukwa na wa O wanaopenda kula nyama, wamezungukwa na wa B wanaopenda kula kila kitu, kwa hiyo wanajikuta wanashindwa kuresist. You see now? Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana. Matunda ambayo yanawasaidia hawa zaidi ni yale matunda nini? Kuna nini wanaita nanasi. Wote A, AB, nanasi is good for you. Kiweza. Naona sasa ukalazimika unataka kula nyama, basi tafuta nyama ya kondoo. Wewe blood group B, AB, tafuta nyama ya kondoo ukiweza. Hata B pia nyama ya kondoo. Wanauza kwenye restaurant za Wahindi, ziko tu sana huko. Kama ni samaki basi tafuta red snapper huko, kula red snapper. Si kama una usongo na maziwa unayataka, tafuta maziwa ya mbuzi. Tafuta maziwa ya mbuzi ukitaka. Sawa, ziko karanga, tafuta kula karanga. Kula mboga mboga za kijani, hazo mabrokoli yatakusaidia. Hizo si soya beans, tafuta vitu kama hivyo ule vitakusaidia. Brown rice, ukila wali mweupe huu, of course inategemea umelimwa wapi na nini, lakini wali mweupe kwenye mwili unageuka inakuwa ni sukari. So unajikuta umeingiza sukari kibao, mazoezi ufanye, unaanza kunenepeana ovyo na matatizo yanaanza. Kwa hiyo nadhani tumesaidiana vya kutosha. Sasa hizi saa 11 kasoro dakika 4 whatever. Kwa hiyo labda niende hapa kwenye chat kama kuna mtu ana swali na kama kuna mtu anataka kutoa ushuhuda wowote hapa whatever, utaniambia. Nimeona hapa mtu anasema mimi nina AB ila nanasi wakati wa ujauzito lilikuwa linanitesa. Wewe lilikutesa kwa sababu ulikuwa unywi maji ya kutosha kabla dada. Maji, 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 maji. Maji ya kutosha. Unapokuwa kuna maji ya kutosha dada, ndio hiyo unatapika asubuhi, si unamkasirikia huyu, si unafanyaje? Wale wote mnaotapika tapika asubuhi si ni maji. Wewe ukiweza kunywa lita 4 za maji kwa siku uone. Utaniambia. Utaniambia nyie ambao mnasikia si nini chini ya kitovu na panauma, wadada mna hiyo sana. Si kiuno, mgongo, si wapi wapi. Kunywa glasi zako 2 za maji. Fanya kwa wiki nzima, wiki 2 utaona tatizo linaweza likaisha. Wala unasikia siku una kichomi, unaenda kupima appendix hamna, lakini tatizo pain ziko, pain ziko wadada. Do that and see what's gonna happen. Kwa hiyo dada wewe wa AB, hiyo ya nanasi ni kwa sababu tu ni maji. Maji ndo shida. Kwa hiyo kingine hapa nini hapa sioni. Okay, AB tunakula vyakula gani sasa? AB vyakula ambavyo natakiwa ule, nimesema brown rice. Tutatafutana kwa wakati wako wewe wa AB sasa. Unaweza ukala brown rice, unaweza ukala mboga mboga za kijani, okay? Unaweza ukala kama ni mayai, tafuta si mayai wa kuku wa kienyeji. You know, sasa inabidi uwe tu makini na issue hapa wewe unaniuliza hapa ni quantity pia na ile consistency. Unakula kiasi gani? Chochote unapokula mara kwa mara kinakuja kuleta shida. Chochote unachokula mara kwa mara na kama si cha kwako kinakuletea shida. Afya sio ya siku moja. Hebu niambie wewe, huyu unakula ice cream, unakula sukari, unakula soda, zote ni sukari hizo. Na sukari ukila hata kijiko kimoja tu cha sukari, katika muda wa masaa 2 immune system yako inashuka by 50%. By 50%. Alafu inakukuta we ni A au AB. Mna shida na immune system. Alafu umekula sukari. Na sukari ni addiction. Kisha kuwa addicted unataka sukari zaidi, unataka sukari zaidi. Wale mnaosikia craving na hamu na soda, na hamu na mizigo ya nini, miogo ya coco beach, na hamu ile craving ni kwamba huna maji ya kutosha. Ndio maana nikasema unapokuwa unataka kula chakula, piga glasi zako 2 za maji kabla, nusu saa kabla, uone kama utakula sana. Hutakula sana na craving itapotea. Sasa addiction haiondoki kwa siku moja, mpaka unakuwa addicted, umekula kwa muda mrefu sana. Sasa ku get out of that ni issue. Sasa kama ni asali dada, kidogo tu. Sukari tunapata kwenye matunda.
Mbona iko ya kutosha? Mbona iko ya kutosha? Unajua ni mazoea tu kwamba si chai. Jamani, hii chai si ya rangi, si ya maziwa, aliileta nani kwanza? Kwa nini usinywe maji tu? Kwa nini usinywe maji? Basi tengeneza supu ya mboga mboga basi. Kula asubuhi, si unashiba? Haya, choma viazi, chemsha viazi au magimbi. Those are natural stuff. Natural. Hivyo vitu hatutaki. Tunataka sausage, tunataka mkate, tunataka na Blue Band. Hebu niambie. Haya, mnatafuta na nini ile mnaita sio nini ile? Ni tamtamu mnapaka kwenye mkate, si vitu gani you call it? Yaani mnadanganywa danganywa fulani hivi mikate, huo mkate wenyewe huo. Kwanza una hizo lectins kibao huo mkate. Mwisho wa siku figo zako zinakuwa zifanyi kazi. Alafu nasema wameniloga, mawifi, si vitu gani vitu gani? Wapi? He. Haya. Kwa hiyo natamani sana maziwa na mi group O. Sasa maziwa wewe wa group O, maziwa ni ya ng'ombe. We ng'ombe? Kama unatafuta kansa kwenye ile maziwa mnayosikia maziwa, kuna protein mle inaitwa casein. Wamepima wanasema iko 80 something percent, 87 au 86%. Na wanasema ile ndio inaleta kansa kwa asilimia kubwa. Na haya maziwa haya, angalia hata ndama mwenyewe anayakataa. Ndama anayakataa. Wewe blood group O, kama unatafuta kansa endelea kunywa maziwa. Utaniambia na mtindi je? Huyo ng'ombe mwenyewe anayanywa? Hanywi. Kwanza ni maziwa ya ng'ombe. Wewe ng'ombe hapana. Ng'ombe yule ndama akinywa maziwa ya huyo mzazi wake, baada ya muda linanepeana ovyo. Wewe unataka uwe na kilo za ng'ombe? Utaenda kumlalia nani sasa? Kitanda si kitavunjika? Anyway, ni swala la kudecide tu. Ndio maana watu wanavuta sigara, wanasema sigara sio nzuri, watu wanavuta. Watu wanakunywa pombe, si ndio? Watu wanavuta ugoro. Ni wewe tu utadecide. Mimi siko hapa kukufanyia ukiranja. Mimi nakupanua mawazo, udecide. Tafuta hii elimu ndio nataka upate. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, nimemsikiliza Waziri wa Afya anasema mwaka elfu mbili na ngapi? 2017 walikuwa na 2.5 wagonjwa, yani milioni 2.5 wagonjwa walikuwepo wa nini, shinikizo la damu Tanzania 2017. Kwa mwaka 2022 wagonjwa wameongezeka kutoka milioni 2.500,000 wameenda milioni 3.400,000. Hiyo 2022, mwaka jana tu hiyo. Wagonjwa wa shinikizo la damu wameongezeka. Unataka kuongeza hesabu? Nenda kwenye makaburi kaangalia ni wangapi wamekufa na shinikizo la damu, wangapi wamekufa na kisukari. Think about that. Kwa nini wewe ukaongeza idadi? Uhitaji kufa na kisukari, uhitaji kufa na high blood pressure, si tatizo la moyo, uhitaji vyote vyote hivi. Kinachotakiwa kikuue wewe ni ajali, sio ugonjwa. Unaweza usiumwe kabisa kwenye maisha yako ukiweza kujua una avoid nini. Sasa kulala hatulali, tunaenda kulala na simu, tunalala na simu vitandani, tunalala taa zinawaka. Hamna kiumbe hata mmoja mwenye uhai asiyelala. Wewe binadamu unayenisikiliza hapa, kama wewe ndio wale mnalala less than 7 hour deep sleep, deep sleep, unaota ndoto ukumbuki. Wengi hamlali hayo masaa, mnalala masaa kidogo sana, baadaye ndio hizo hormonal imbalances zinaanza, mara mimba ishiki, mara huna hamu na tendo la ndoa, yaani matatizo juu ya matatizo. Alafu baadaye mnatuita wanaume suruali. Nyewe wanaume msiolala hapa, nguvu za kiume zinatoka wapi? Hiyo homoni ya kiume itatoka wapi? Matatizo matupu. Kwa hiyo muwe makini sana mnapoenda kutaka kutafuta watu wa kuwaoa, hakikisha huyu mtu alikuwa analala masaa ya kutosha. Kama alikuwa halali masaa ya kutosha, utaenda kuolewa na babu jinga, utaenda kuolewa na mlenda. Mlenda nyewe mnaangalia six pack, vifua hilo, huyo mtu halali. Baada ya muda anakufia, anakufia, anakupumulia, baadaye anaenda kukudai mali yako irudishwe, si ndio? Kwa Waislamu si mtu akiachana naye mwanamke anarudisha mali ya mtu. Angalia background ya mtu, ni vizuri mkayajua haya mambo. Usimwambie tu ana sura nzuri wapi wapi, no, angalia huyu huwa analala. Sasa ni mchawi, wachawi ndio hawalali nasikia. Yeye ni mchawi. Kama unaenda kuolewa na mtu yoyote, unaoa au kuolewa na mwanaume au mwanamke analala less than 7 hours kwa muda mrefu, atakuwa na matatizo, ana hormonal imbalance. Hapo mnaweza mkazaa mtoto kituko au mtoto asipatikane kabisa. Nguvu za kiume za kubibi, mtatafuta ngoka 11, si tafuta matimaka, hamna chochote hapo. Maji aje. Hivi vitu hivi kisa tu unajua tunasali naye kanisani, kwa hiyo kijana mtanashati, mtanashati na halali.
Na nyewe wa makanisani mnakesha makanisani, si mnaomba watu. Wewe badala ya kulala ukasali mchana, wewe unakesha kanisani. Utakufa kabla ya siku zenu hapa. Mchungaji kachukua sadaka, kachukua kila kitu. Wewe unaondoka na ugonjwa tu hapa. Na baadaye tunakuombea, analeta watu nyumbani umfanyie maombi na bado unamlipa hela ya kukuja kukuombea. Hivi tuna akili kweli hapa? Mungu atusaidie. Kwa hiyo wenzangu, mimi ni vizuri sana mkaweza kujua haya mambo ya afya. Ni vitu simple simple vya kila siku, lakini baada ya muda vinakuwa compounded, vinaleta shida. Kwani choo kinaziba siku moja, kinaanza kuziba kidogo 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 kidogo, baadaye mpa. Halafu mniombee, mniombee. Haya, kwa hiyo nadhani mmepata elimu ya kutosha. Kama una swali lingine hapa, unaweza ukanyosha mkono unataka kuzungumza, na kama umejifunza chochote pia unaweza ukanyanyua mkono ukasema nikakuruhusu uzungumze, sababu sitaki kula muda wenu. Ni Jumapili leo, watu mko majumbani, mna starehe zenu, wengine mnataka kwenda kuimba, si mnafanyaje huko, mnataka kwenda kwenye mkesha wa makanisani. Huyo mchungaji wako haya mambo hakwambii kuhusu kutokulala. Mkesha, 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 mkesha. He, kalale, kalale. Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nini kwa siku ngapi hapa akapumzika. Wewe ulali. Mtu anakudanganya si kesha kesha wapi? Kwa sababu kuanzia saa 5 karibu mpaka saa 9 pale ndio ile detoxification ina take place kwenye mwili wako. Kinga yako ya mwili inakuwa activated when you are asleep kuanzia masaa 7. Deep sleep. Kama hamna kusafishwa, mwili hausafishwi. Ndio maana tukiamka asubuhi mkojo unakuwa na rangi rangi fulani hivi, lakini ukiona mkojo una rangi, maji kunywa ya kutosha. Na kueleza ukianywa maji ya kutosha vizuri during a day, mkojo wako throughout the night ni mweupe, ni mweupe. Ifikie mahala pia ukilala usiku, labda ukiamka labda mara moja tukwenda kukojoa, vinginevyo usiende kukojoa kabisa, lala. Sasa nyewe mnaofanya mapenzi usiku usiku, badilisheni ratiba, badilisha ratiba hapo, utakuwa ulale. Mfanyeni mapema basi, maana inakusaidia pia kutoa tension, ulale sawa sawa. Sasa mapenzi ya saa 7 usiku, nyewe ni wachawi. Walikwambia saa 7 usiku ndio mtoto anapatikana mwenye akili, walikudanganya nani? Lala mapema, lala mapema. Sasa A, AB ni shida kuamka asubuhi. Hata B, watu wa A kuamka asubuhi ni issue, AB kuamka asubuhi ni issue, B kuamka asubuhi ni issue. Watu pekee ambao wanaamka asubuhi faster ni group O, the rest asubuhi hawataki kuamka. Halafu kachelewa kulala, halafu asubuhi ndo anataka kulala. Hebu niambie. Does not work that way. Sasa usiku wako na simu, wako kwenye social media, hey baby, baby, hey good night, I love you. Hilo baby lako litakuwa teja, teja, utamwacha na kuacha unahangaika tu hapa. Anyway, nadhani nimewapa elimu ya kutosha hapa. Sasa sikio la kufa lisikii dawa. Kama nimesikia na mmesikia kweli. Mimi sijasema usiende kusali, usiende mkesha. Mimi nimekupanua tu mawazo. Uende kukesha ukiyajua what can happen in your life. Kabisa, unapokuwa uko odini, uko kwenye deathbed, unataka kufa, mchungaji wako atakuombea, atakula na sadaka hapo. Kumbe kitendo cha kutokulala imekuletea kansa, imekuletea high blood pressure, imekuletea kisukari, imekuletea akili yako haifanyi kazi sawa sawa, nguvu za kiume za kike zote zimepotea. Sasa unakuwa mwanaume suruali, unakuwa mdada tu huko pale kama lizezeta fulani hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru, sioni maswali yoyote hapa. Naona tu watu wanacheka hapa na nini, wanauliza sijui ndizi nyama whatever. Swala unaweza ukala hizo nyama zako, swala ule kwa kiasi, lakini hakikisha unaweza kujua blood group yako. Okay? Kama unapenda kula samaki, samaki sio wa kwenye mabwawa. Samaki wa kwenye mabwawa wanapewa dawa hizi, vyakula vya kutengeneza kwenye maabara, kemikali. Kale samaki, kama unataka samaki, kale samaki waliotoka ziwa Nyasa, ziwa Victoria huko, ambao una uhakika nao. Lakini pia kwa kiasi, kwa sababu samaki ni animal protein. Animal protein yote ukila sana sana inafanya blood inakuwa acidic. Kama kuna mtu ana kansa yote unamfahamu, mwambie asiguse animal protein, asiguse, ale plant based stuff. Yoyote ambaye ana kansa mwambie ale plant based stuff. Akila kila hayo animal protein anaongeza tatizo, unachochea tatizo, blood inakuwa acidic. Blood inapokuwa acidic sasa ina maana pH balance yake iko acidic. Cells blood inapokuwa acidic, cells hazipati hewa ya oxygen. Si mnanielewa hapa? Ndio maana watu tunapoteza watu wakati wa COVID. Wakati wa COVID watu walikuwa wanashindwa kupumua. Kuna watu wamekufa wanapanda mlima Kilimanjaro, hamna hewa ya oxygen ya kutosha, nakufa. Tunaelewana hapa?
Kwa hiyo you better understand about this. Hivi vitu hamuelewi. Nyie mnajua wimbo wa Diamond mpya uliotoka. Diamond kamnunulia nani nani, si kampa gari birthday yake. Hivyo mnavijua. Si ndio? Mnajua Gaddafi alikufa lini, Saddam Hussein alikufa lini, hiyo mnajua. Lakini kuhusu afya yako kwamba this is my blood group, vitu gani nile, vitu gani nisile. Kama mnataka kwenda kuwa biashara ya watu, nenda hospitali, people they make money on you. Kaanza kuchoma masindano ya kila leo. Leo wanajaribu dawa hii nakataa, kesho ile, mwisho wa siku bwana katwaa. Na mnajua sana hizo. Mimi nayozungumza hapo, ukiweza kuwa aware na vitu gani ufanye, vitu gani usifanye, maisha yako yanaongezeka kabisa. Wengine wote watazeeka, au unabakia huko sawa sawa tu. Kwa hiyo wenzangu, mimi nadhani niishie hapo kwa sababu nisije nikaribu appetite za watu. Saizi kuna watu wako wanakula nyama zinachomwa kwenye lichuma lile, lina kutu ya kutosha. Jamaa la magia magia si kitu gani hapa? Hey, choma nyama, choma nyama. Hii harufu harufu ile. Choma choma, kula. Kula na kuongezea tu. Ukitaka na mimi nitakutumia na nyingine hapo, si ndio? Kula. Alafu baadaye naomba mniombe. Kiuno, mgongo, si vitu gani? Wadada baadhi yenu si mnatambaa wakati wa period. Period tu unatambaa na period. Wewe umekuwa bata, umekuwa nyoka. Maji hunywi ya kutosha, lishe mbovu, chips yai ndio chakula chako, soda, unakunywa soda 4. Hey, wewe unafanya kazi Coca-Cola. Haya, Mungu atusaidie. Yeah, kwa hiyo jamani mimi niwashukuru wote mlioshiriki hapa. Kipindi kiko recorded, kwa hiyo kama ulichelewa utakikuta kule YouTube. Niwatakie tu Sunday njema na imani mmejifunza mlichojifunza. Sikio la kufa lisikii dawa. Kwa hiyo kama hajaingia leo, kuna siku utanikumbuka. So asante sana, sijaona mkono wowote hapa. It means yanakutosheni hayo. Kwa hiyo this is the end of the session. Tutaonana tena Sunday for this kind of session. Kama umepata chochote, utakapopata link ya YouTube, share na mtu mwingine asikilize, tuwasaidie. Lakini mwisho wa siku maamuzi ni yake. Maamuzi ni yake. Bwana Tadeo, naona umenyanyua mkono. Tadeo, karibu uzungumze. Naomba uje unmute. Yes.
Hello.
Ndio, tunakusikia.
Yes, asante sana leader kwa session. Nilikuwa na swali kidogo. Kuna dada mmoja ni blood group AB, nipo naendelea kumuongoza kwenye C9 program. Japo amekuwa ni mteja ambaye anatumia tumia products kidogo kwa muda muda, na nimekuwa nikimuongoza kwenye kubadilisha lifestyle yake. Sasa hii ni awamu ya pili anatumia C9 program, anasema kichwa kinakuwa kinamgonga. Leo iko day 2, anasema kichwa kinamsumbua and the last month aliagiza Berry Nectar pia kama tatu hivi. Sasa sijajua kuna changamoto yoyote hapo au shida inakuwa ni nini?
Yeye yuko hapa kwenye kipindi. Halo, yuko kwenye kipindi hapa yeye?
Na
Yes. Sikusikii.
ni upande wa maji ame...
No, ningetaka nimuhoji yeye.
Hello?
Kama hayuko kwenye kipindi, naomba tukimaliza kipindi mpigie simu niongeze kwenye, nimuulize maswali, utajua ni wapi anakosea.
Ah, okay.
Kwa sasa sitaweza kujua ni kwa nini kichwa kinamuuma, mpaka nitakapomuhoji.
Sawa.
Unielewa eh?
Ndio.
Yeah, kuna mahala tu kitu hakiko sawa kwake. Sawa?
Okay.
Yeah.
Sawa.
Alafu kingine nachoomba, unapokutana na kesi kama hizi usi don't pile up issues.
Ah.
Kuna issue inatokea, majibu huna, tafuta mtu mwingine akusaidie to solve tatizo. Kwa sababu mwisho wa siku haiwezekani yeye kila wakati C9. Kwa nini C9 C9? Si ameshatumia C9 before? Kwa nini
Ah, okay. Sawa. Ameshakuja nani shemeji? Ah, sawa.
Yeah. Kwa hiyo naomba tafuta huyo mtu, tutazungumza naye siku kesho whatever. Utanijulisha, namba yangu unayo, then tutafanya conference call. Nitamuhoji maswali, utamala tu utajua kwamba ni kwa nini kuna shida mahala. Eti watu mniambie, huyu mtu anafanya C9 kila leo, anarudia anarudia anarudia. Ana shida. Kuna mahali ana shida. She has a lot of toxins hapo. Probably she has a lot of fats. Ndio maana anarudia C9 C9 C9. Kuna tatizo mahala. Kwa hiyo naombeni nyote ambao mko kwenye room hapa. In case unaishi na mtu unasema amefanya hivi bado hapati results, Hata hospitali daktari fulani akishindwa, si wanapeleka referral. Na nyewe mnatafuta msaada kwa mtu mwingine anaelewa zaidi haya mambo. Usikae tu na issue unasema ndio hivyo, C9 haifanyi kazi. Mwingine anakuambia mimi blood group yangu siwezi kupungua. Who told you? No, hapana, tuache hizo. Yeah, kwa hiyo ukiona issue uelewi, tafuta majibu kwa mtu mwingine, asaidie. Kwamba uwezo wako unakuwa umefikia kikomo, unapata msaada wa mtu mwingine, si ndio? Yeah, kuna baadhi ya watu wanapelekwa hospitali, madaktari wanasema huwezi kupona, una miezi 6 ya kuishi. Watu wanarudisha nyumbani, anaenda anafanya vitu natural, huyo mgonjwa anaishi miaka 30. Wale madaktari waliosema ataenda kufa wanakufa, wanamwacha. So sometimes hivi vitu vinakuwepo hivyo. So yeah, nadhani sioni mkono mwingine hapa. You guys, niwatakie Jumapili njema. Nimekula zaidi ya dakika 15 hapa, lakini sometimes wanasema kuku ana ambao anateleza, sasa sembuse binadamu. So tumekula 15 minutes but it was useful. Afadhali at least imepotea, tunabadilishana mawazo kuliko kupotea unakunywa pombe na vitu kama hivyo. Yeah, sasa wale wa mkesha wa makanisani mmenisikia. Sasa wewe komaa na kanisa lako kukesha, kuna siku tutakuletisha, tutarudi paradiso, tutakuimbia Bwana katwaa paradiso na nini, tutakuimbia vizuri tu, lakini tukuimbia kwa sababu ya ajali, sio magonjwa ya kujitakia haya. You don't need, uhitaji kufa kwa ugonjwa aina yoyote. Unaweza ukakaa bila kuumwa kwa aina yoyote. Watoto, let us protect watoto. Msiwape soda watoto tafadhali. Msiwape masukari sukari, acha wapeni vitu natural. Msiwape masausage. Kansa hiyo mnatafuta kwa watoto. Hey, what is sausage kwanza? What is sausage? Unaelewa wanaweka nini kwenye masausage huko? Hebu tuache mambo haya. Huu roho huu utatupeleka pabaya. Tule vitu natural. Tule vitu natural. Hawa wazungu msione kwamba wanatupenda sana. It's not. It's not. Sasa mnaamini dawa za hospitali, si za wapi za wapi za wapi za wapi. Kwa mwisho wa siku watu wanaanza kuota matiti, wadada mnaota ndevu, vitu vya ajabu ajabu tu na vitu kama hivyo. Anyway, Mungu atusaidie. Kwa hiyo niwashukuru wote. Huu ndo mwisho wa session. Tutaonana tena sometimes huko. So Mungu awabariki na enjoy the rest of the day.